Huyu suala lake auliza, umeoa mke lakini mke mwenyewe sabasi. Subhanallah. Yani apenda kueleza maneno huku na huku, huku na huku, huku na huku. Waje waweza kumuata? Mwanzo ningependa kuelezea kitu kimoya, si uzuri kumuata mwanamke bila ya sababu, lakini ukimuata mwanamke bila sababu ameatika. Seme kwa sababu gani umemwata? Sina sababu yoyote, mmemwata tu, talaka imepita, haikupita, imepita. Lakini si uzuri kama tulioelezea kumwata mwanamke bila ya sababu yoyote. Sasa wewe Mungu amekupa mtihani, mke wako sabasi. Mwanzo muelezee uovu wa usabasi. Usabasi ni maana kuwa wewe wagurisha maneno huku na huku. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi sabasi. Sabasi haingii peponi, yani mwenye kugurisha maneno ya huyu akayapeleka huku na ya huyu akayapeleka huku, huyu haingii peponi. Sasa sijui ye atakawe mke wako wewe duniani tu, manake hakupanga kuingia peponi. Kama alipanga kuingia peponi hangekuwa na usabasi. Lakini zaidi nataka niwaambie na nyinyi mumu wao mtu nsabasi. Kaida, ukimsikia mtu kuelezea jambo, bwana umesikia stori za fulani, ni kwamba na wewe zako atakwenda kuzipeleka. Hii hakuna sabasi abakia. Usijali bwana, hiyo ningekuetea mimi shati unipe na wewe mpeleke kwingine, hoko pia upahitajia thamani na bei ya hizi story nilokuletea ni wewe, na wewe unipe mwingine ni upeleke hoko nipate nipewe mwingine. Ukinipa takuletea, usiponipa takwambia hakuyatokea pia, kwa sababu wewe hujampa jipya. Kwa hiyo wale masabasi usiwaone kwamba amekuletea wewe akupenda, na wewe zako pia. Manammalaka namma alaika, akuletea wewe za watu na zako yuwazipeleka. Huyu, hii ni kaida la yakhtalifu fiha ithnani. Sabasi hakomi na zake za watu pale kwako, na zako pia uzitukua akazipeleka, na ni mtu mbaya katika jamii. Na lao ingekuwa kila aletewa habari akwambia la, sitaki habari za watu, usinishirikishe. Na mimi niliwahi kusema hapa, lao mtu akaja akakwambia fulani, wallahi nasikitika bwana, fulani amekusengenya. Ukikubali anisengenya mimi anisengenya kusema nini? Ujue na nyinyi mwamsengenya Si mimi nimekusengenya wewe, umekuja kuletewa habari. Habari gani? Kwamba mimi nimekusengenya. Na ile habari ya kuwa mimi nimekusengenya na nyinyi mwafanya nini? Mwanisengenya. Sasa wewe ukija kuletewa bwana fulani, yeye amenisengenya, mimi sitaki kumsengenya, khalas. Kubwa mwambie Ibilisi mekosa wa kumtuma ila wewe. Yaani hakuona Ibilisi katika ulimwengu mtu hakuweza kumtuma, na wewe hukuona mtu wa kumtumikia ila Ibilisi. Ha, nenda huko. Ibilisi wahidi na wewe. Mkomeshe. Afaa kukomeshwa bwana. Au mwambie bwana, wanielezea, ngojea. Mmerekodi hapa, nenda huko. Ha, tafadhali. Mimi sitaki mtu sabasi, nenda kumuelezea mwenyewe. Nimekurikodia. Ha, tafadhali bwana, mimi wanijua tena utanitafutilia balaa. Afadhali nikutafutilie balaa duniani kuliko kutafutilia balaa wapi? Umetumia ndia za kumkinaisha na kumkomesha asikii. Mtwange nayo. Stahiki kuwatu. Taketie na mtu sabasi wa. Atakutilia fitna na wewe ndani ya ndoa yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.